Nataka nikwambie ndugu yangu ni kwamba katika dunia hii watu wengi wanapiga kelele sana, na watu wanaopiga kelele hao inaweza ikawa mume wako, mke, rafiki wala jirani. Lakini nikwambie kwamba sio kila kelele ni mwaliko wa kujibu, ndugu yangu. Kelele zingine zinapigwa huku, ni lazima tu tunazipuuzia tu. Mtu analalamika analalamika, unasikia sauti ile unaipuuzia tu. Na wakati mwingine kujenga utulivu ni kitu cha muhimu sana, maana pale unapokuwa mtulivu kwa mtu yule anayolalamika lalamika kila mara ni jibu sahihi kabisa. Nataka nikwambie ndugu yangu ni kwamba sio kila mtu ambaye inatakiwa unajibizana naye. Nasema kwamba ndugu yangu, hawa wapiga kelele sio kila wakati unajibizana nao. Akiwa mume wako ndio mtu anapiga kelele sana kwa jambo kidogo tu ambalo mnaweza mkakaa chini kulizungumzia, yeye tu ni mtu wa kupiga kelele. Jifunze kuwa mtulivu. Akiwa mke wako ndio anakuwa mtu wa kupiga kelele kila wakati, jaribu kuwa mtulivu, maana utulivu wako huo ni jibu sahihi kabisa unayoitoa. Nikwambie ni kwamba ndugu yangu, sio kila mtu ambaye inatakiwa ujenge mazingira ya kujibizana naye, maana watu wengine pale unapotumia muda wako wa kujibizana naye kuliko kuelewana, unaenda kutengeneza mazingira ambayo kesho kesho kutwa mtashindwa kuyatuliza. Nikwambie ni kwamba utulivu ni silaha katika maisha tunayoishi kwa kila siku. Mwenzako anapopanda, we shuka chini, uwe mtulivu tu. Kuna watu wengine huwa wanaamua pale jambo mmoja anaweza akawa anapiga kelele, yeye anaamua kucheka, na mwingine anaweza kuwa analia. Yule ambaye anacheka sio kwamba eti anafurahia lile jambo, lakini ni hali moja ya kutaka kuwa mtulivu tu. Pale anapocheka yeye anapata utulivu katika moyo wake, na kuna mwingine anaamua kulia, ndio hapo anapata utulivu katika moyo wake. Nakwambia ndugu yangu kwamba sio kila mtu ambaye anatakiwa wewe unajibizana naye, maana watu wanaopiga kelele katika dunia yetu tunayoishi wako wengi sana. Huo mtulivu, utulivu wako wewe ni jibu tosha kwa wale watu wanaopiga kelele, maana sio kila mwaliko ambao inatakiwa wewe ujibu. Na kama unaamini kwamba utulivu ni silaha ambayo inaweza kukushindia vitu vingi sana katika maisha, like video zetu, weka comment yako, na pale unapoandika comment, andika neno utulivu kwa comment yako. Asante sana, na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.